Naam, mtazamaji wa Pena TV, tupo maeneo ya Mtambwe Kaskazini na hapa ni katika kibango kinachoashiria Mtambwe Nyali, Matuni Kele, lakini pia Bwaga Moyo. Ama kwa hakika tumefika huku baada ya kusikia kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakabili vijiji hivi vya Mtambwe Kaskazini. Je, ni changamoto zipi ambazo zipo? Lakini kwa maelezo mafupi nimeambiwa kwamba kuna changamoto ya barabara kutoka Uwondwe kwenda Nyali, kutoka Uwondwe kwenda Kele, kutoka Mpaka Njia kwenda Kidundo. Je, ni kweli? Wananchi wenyewe watalizungumza kwa undani zaidi. Hii ni Pena TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana. Naam, kama ilivyo kawaida ya kufuata wananchi na kujua ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo katika maeneo yao, ndivyo hivyo ambavyo tumefikiria na kufika hapa maeneo ya Mtambwe, na hii ni Nyali ambayo ama kwa hakika amezaliwa mtu wa muhimu kweli kweli ambaye amekuwa na upekee katika taifa la Tanzania, si mwingine bali ni marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mtambwe kuna changamoto zake, lakini changamoto kubwa nimeambiwa ni barabara kutoka Uwondwe kuja Nyali. Je, lina ukweli wowote? Niko na wananchi. Baba, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kujua unaitwa nani?
Jina langu naitwa Saidi Omari Ali maarufu Saidi Zidi, nina mkazi wa Uwondwe Mtambwe.
Uwondwe unaifahamu, Nyali unaifahamu. Tumesikia kuna kero ya barabara kutoka Uwondwe kwenda Nyali.
Kutoka Uwondwe kwenda Nyali tuna tatizo la barabara mbaya kabisa, kwa sababu barabara yenyewe ni za barabara za zamani, matope mengi, wanafunzi wakitoka Nyali kuja Uwondwe matatizo.
Sasa una lipi la kuzungumza?
Naiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itufanyie njia ya kiwango cha lami kutoka Uwondwe mpaka Nyali, na si hapo tu, kuna Kidundo kwenda nini mpaka njia kwenda Kidundo, kwa sababu mwananchi anapokuja na mawe yake anabwaga mpaka njia, kwa sababu Kidundo gari haifiki. Kuna Kiapaka vile vile ni matatizo makubwa ya barabara. Tunaiomba serikali vile vile njia hizi wazikumbuke kwa wananchi wa vijiji hivyo wana matatizo ya barabara.
Asante sana.
Asante.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunataka kujua ni nani na unaishi wapi?
Jina langu ni Salim Jaka Hamadi, naishi Uwondwe, shehia ya Kaskazini, Mtambwe.
Tuna taarifa kwamba kuna hii barabara ya kutoka Uwondwe kwenda Nyali, lakini pia ziko nyingine ambazo zinazungumzwa. Wewe wito wako ni upi kwa serikali?
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana, ingawa inatajwa barabara, na ni kweli kwa upande wa barabara, kwa sababu barabara inatoa mchango mkubwa katika kuendeleza uchumi wa jamii, lakini niseme kwamba Mtambwe kwa ujumla, ambapo kunatoka kiongozi ambaye kwa Tanzania hii ametoa mchango mkubwa wa kisiasa, lakini pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Lakini masikitiko yetu ni kwamba kuna changamoto nyingi sana za kielimu, lakini pia kama tulivyozungumza, kubwa ni hili barabara, kwa sababu huwezi kuifikia hiyo elimu, huwezi kufikia huo uchumi kama hakuna barabara iliyokuwa ni nzuri, hasa tukizingatia barabara ambayo anatoka yeye mwenyewe Maalim, barabara kutoka Uwondwe kwenda Nyali. Kwa kweli sasa hivi masikitiko yetu ni mwaka tena tangu Maalim aondoke, na serikali wanasema kwamba wanatafuta njia ya kumuenzi Maalim, lakini mpaka sasa hivi hatujaona harakati yoyote ya kumuenzi Maalim. Lakini kubwa sisi tuendeona kwamba kama kweli serikali yataka kumuenzi Maalim ambaye kapitia nyanja mbalimbali za kiongozi, za kiserikali pamoja na za kisiasa, basi kwanza angaliangalia hii suala la barabara la kutoka Uwondwe kwenda Nyali.
Kwa sababu ni barabara chafu sana, hasa katika wakati za kipindi cha masika haipitiki. Na ziko barabara nyingine ambazo kwa kweli ni vikwazo katika wakati wa mvua, kama barabara vile vile kutoka Uwondwe kwenda Kele, barabara kutoka pale Miembe Mizizi mpaka kufikia Chanjani na nyinginezo. Kwa hiyo tunaiomba serikali ili iweze kumwenzi Maalim na wajue kwamba kweli alikuwa ni kiongozi aliyekuwa na heshima katika nchi hii Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, basi ni kuyatekeleza mambo haya kwa haraka sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Pena TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitazungumza na wakazi wa vijiji vya Mtambwe ya Kaskazini waweze kunielezea changamoto ambazo wanakutana nazo. Mara baada ya kukutana nao, kabla ya kufanya hichi ambacho tunakwenda kukifanya, walinieleza kuna changamoto ya barabara ambayo inatoka Uwondwe kwenda Kele, lakini barabara inayotoka Uwondwe kwenda Nyali, na hii ni barabara ambayo inatoka Uwondwe kwenda Nyali, ni barabara ya vumbi ama tunasema barabara za kizamani. Huyu ni mwanafunzi ambaye yupo hapa, bila shaka naye anakutana na changamoto, tutajua ni nani na anatokea sehemu gani. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Asma Slim Hamis.
Naam.
Natokea kijiji cha Nyali.
Kijiji cha Nyali ambako ndiko alikozaliwa Maalim Seif Sharif Hamad, na sasa ndio tunasema tunakwenda kutimiza mwaka mmoja mara baada ya kifo chake. Unaona uhalisia wa barabara hii kutoka Nyali kwenda Uwondwe, na bila shaka ndiyo sehemu ambayo unasoma. Hichi ni kipindi cha jua, kipindi cha mvua hali ikoje?
Matope mingi.
Manake matope mengi, mnapata tabu sana. Sasa wewe ni mwanafunzi na unataka maendeleo, labda una kipi cha kuzungumza na serikali ama kuwaelezea kuhusiana na barabara hii?
Tuomba tujengee barabara.
Wawatengezee barabara, muondokane na dhiki. Nikushukuru sana.
Sawa, asante.
Na basi mtazamaji wa Pena TV, bila shaka umefahamu mengi sana kutoka kwa wana vijiji vya Mtambwe. Kubwa amezungumzia barabara ambazo ni za ndani. Iko barabara hii kutoka Uwondwe kuja Nyali na umefahamu na nimezungumza na mmoja kati ya mwananchi ambaye aligusia hadhi ambayo Maalim amekuwa nayo. Hii ni Pena TV, mimi ni Salim Mubarak Muungwana. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sisi ni wewe na wewe ni sisi.